Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena kwa somo la siku ya leo. Kumbuka tunajifunza mada za kitabu cha Yohana na wiki hii tulikuwa tunajifunza utangulizi, kisa usuli. Lakini kwa leo siku ya Jumatano tunajifunza kipengele kidogo kinachosema mada zinazojitokeza tena ambazo ni kuamini au kutokuamini. Mada zinazojitokeza tena, kuamini au kutokuamini. Hizi mada zinaonekana zitakuwa zinajitokeza mara kwa mara katika kitabu hichi cha Yohana, lakini kwa leo katika utangulizi tujifunze angalau tupate picha ili na sisi tujue tunakaa upande gani. Basi nikukaribishe, na kabla hatujaendelea ninaomba nimkaribishe mwalimu atupatie ombi.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia nafasi nyingine tena kuona siku hii ya leo. Ni muda mzuri ambao tunaenda kujifunza kichwa kinachosema kuamini au kutokuamini. Tunakuomba utupatie uwezo wa kuelewa, Roho wako Mtakatifu akatuongoze, tujifunze zaidi namna ya kukuamini. Ndivyo niombavyo katika jina la Yesu, amen.
Amen. Basi mtazamaji, ninakukaribisha tena, kuamini au kutokuamini. Kwanza kabla sijawakaribisha walimu watuambie habari za somo la leo, nikukaribishe tusome kwa ufupi sura ya 3 ya kitabu cha Yohana na kuanzia aya 16 hadi ya 21. Nisome. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Basi mwalimu, kwa mujibu wa fungu hili na somo la leo, tunapaswa kujifunza nini?
Asante sana. Kwanza, kuamini au kutokuamini, kwa mujibu wa title hii ni kwamba kuamini maana yake ni kuwa na uhakika wa jambo ya kwamba ndiyo litafanyika. Na somo letu kupitia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, pale sasa tunaona jinsi ambavyo maelekezo ya kutoka kwenye Biblia na kwenye kichwa cha somo vina ulinganifu mkubwa. Maana anasema kwamba atakayemwamini yeye awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hiyo pale tunapata kichwa cha somo kinachosema kwamba kuamini au kutofanyaje, kutokuamini, ya kwamba mtu atakaye kuwa na uhakika ya kwamba Yesu ni Mungu, basi na kutekeleza yale maelekezo ambayo anaelekeza, basi huyu atakuwa na uzima wa milele.
Kutokuamini.
Na kwa mujibu wa lesoni yetu inazungumzia juu ya makundi mawili, kwamba kulikuwa na wanafunzi 10 na ngapi? 12. Wanafunzi 11 walionekana ya kwamba wapo katika grupu la kuamini au kwenye kundi la kuamini. Lakini grupu la pili tunampata Yuda na wenzake, tutawaangalia hapo kidogo, ya kwamba wao walikuwa katika grupu au katika kundi la kutokuamini. Wanafunzi 11 wanaambatanishwa, kuna Nikodem, mwanamke pale kisimani, alikuwa ameenda kuchota maji. Kwa bahati nzuri akakutana na Yesu pale kisimani. Basi Yesu akasema, naomba unipatie nini? Maji.
Maji.
Alafu akasema kwamba ukinipa, Yesu akasema kwamba, mwanamke akasemaje?
Akasema wewe una Yesu alisema kwamba ana maji ya uzima, lakini akasema hauna chombo cha kuchota, unawezaje kunipatia maji?
Halafu Yesu akasema kwamba maji nitakayokupatia wewe ukinywa hautapata kiu.
Hautapata kiu tena.
Sasa yule mwanamke aliamini, maana Yesu Kristo alimwambia maisha yake kwamba alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na wanaume wengi.
Na wanaume
Sasa mwanamke akashangaa kwa sababu huyu ni mtu wa namna gani? Basi kulingana na maelekezo ambayo Yesu alitoa pale kisimani, yule mwanamke alimwamini. Na baada ya kumwamini alipata nafasi ya kufanya namna gani?
Ya kufuata yale ambayo Yesu alimuelekeza.
Mm.
Akaonekana ya kwamba ni mtu ambaye yupo katika sehemu ya nini? Ya ufalme wa mbinguni.
Mm.
Na Nikodem pia alikuwa ni mtu ambaye ni binafsi, lakini pia Nikodem alikuwa ni mtu muuaji, alikuwa na wivu. Kuna sana wakati mwingine alitamani kumuua Yesu. Ilipofika sana wakati wa kuokolewa, basi Yesu alipokemea tabia yake alikubali kufundishwa na akawa muumini ambaye sasa alionekana kuwa ni mwongofu kamili.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, lakini kundi la pili kuna Mafarisayo, halafu pia kuna makuhani.
Mm.
Kwenye hili kundi Yuda pia naye yumo ndani yake.
Mm.
Hawa ni watu ambao sasa walionekana kuwa ni wagumu, wakikemewa bado walikuwa na ushupavu kushikilia mapokeo.
Mm.
Kile ambacho walikosea Yesu alipokuwa ametamani aweze kuwageuza, wao hawakuwa tayari kufanya namna gani?
Mm.
Kupokea mabadiliko.
Mm.
Lakini ni watu ambao walipenda kupambana na Yesu. Ipo sana wakati ambao walitamani kumuua. Kuna wakati mwingine walimtoa pale hekaluni akawa anafundisha, wakataka kumtupe kwenye nini? Kwenye shimo.
Mm.
Lakini Biblia inaelezea wazi ya kwamba mapambano yao ni dhahiri ya kwamba hawakumwamini.
Ni kweli.
Hawakumwamini.
Mm.
Lakini pia jambo lingine ni kwamba ni watu waliopenda giza.
Mm.
Tunapozungumzia juu ya habari ya giza tunazungumzia dhambi.
Mm.
Kwa hiyo walipenda mambo ya giza.
Mm.
Alafu pia ni watu ambao waliona kwamba kauli za Yesu ni ngumu. Kwa kile ambacho Yesu alitamani aweze kuwashauri, aweze kuwaelekeza ili makusudi na uzima wa milele, wao walizidi kushupaza shingo yao.
Mm. Mhm.
Walipenda umimi.
Mm.
Kwa hakupenda kuachia kwamba kile ambacho Yesu Kristo anatamani kiweze kubadilisha maisha yao, kiweze kubadilisha, walikataa, walipinga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo tunapata makundi mawili ya kwamba wapo wale ambao neno la Mungu linapowakemea na kuwaonya wapo tayari kulisikia na kulipokea na wanafuata. Hao ndio Biblia sasa inawataja kwamba hao watakuwa na uzima nini? Wa milele.
Umilele.
Lakini wale ambao neno la Mungu linawasii, linawakemea, lakini bado wanaendelea kuwa na shingo ngumu, hawataki kubadilika, wanapenda kuishi kwa maisha wanayotaka wao.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inazungumza wazi ya kwamba basi watapotea, hawatakuwa na uzima wa milele. Kwa ndio maana nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima nini?
Mm. Mm.
Wa milele. Asante.
Asante sana mwalimu kwa kutupa niseme sijui ni nyongeza au niseme umetupa niseme kwa undani kidogo somo hili, na nimkaribishe mwalimu Machibya utupe pia nini ambacho tunajifunza katika somo hili.
Ya, kama ambavyo ameeleza mwalimu hapo, ukiangalia kwa asili zetu za kibinadamu,
Kuamini. Mm. Mm.
kutokuamini kwa asili zetu za dhambi ni rahisi kuliko kuamini.
Mm.
Yaani ukiangalia mwandishi anaelezea namna ambavyo kutokuamini sio tu mpaka mtu aseme kwa mdomo, mpaka aeleze hadharani au mpaka awe kinyume ndo anakuwa hajaamini.
Mm.
Mfano hawa tunaona hawa Mafarisayo ndio walikuwa hawamwamini Yesu. Ni kweli hawa wametangaza hadharani kwamba wafanye nini? Hawamwamini.
Muamini. Mm.
Lakini kuna namna nyingine ya kutokuamini ambayo imekaa kimtego. Yaani ni mtu anatamka kwa mdomo wake kwamba anaamini, lakini matendo yake yapo kinyume na kuamini.
Mm.
Sasa hiyo ndio mbaya zaidi kulikoni hata yule ambaye matendo yake moja kwa moja na maneno anasema kabisa mimi nimefanya nini? Kwa maneno anasema mimi siamini.
Mm.
Kwa sisi kama Wakristo leo tuna hatari hii ya kutokuamini kwa aina hii. Yaani maneno yetu anasema tunamwamini Yesu, lakini matendo yetu yapo kinyume na kile ambacho wanaomwamini Yesu wanapaswa kuwa.
Haya, yapo kinyume. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndilo ambalo natamani sisi kama Wakristo ambao tumeitwa na Yesu, basi tusimwamini Yesu tu kwa maneno, lakini pia hata matendo yetu pia yakaonyesha kwamba sisi ni wafuasi na waamini wa Yesu.
Mm. Mm.
Amen.
Amina, amina. Asante sana mwalimu kwa kutupa nyongeza hiyo nzuri. Basi nimalize kwa kumpa mpenzi mtazamaji fungu hili la Yohana sura ya 12 na aya 36 inasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo alisema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone. Maadamu mnayo nuru, iaminini. Mwalimu ametuambia tutende sawa na tunavyoamini na tusiwe kundi la Mafarisayo kama mwalimu alivyokwisha kutuonya. Basi katika somo hili tumejifunza mengi. Kesho tena tuna somo la kujifunza mada zinazojitokeza tena na tena utukufu. Mada zinazojitokeza tena na tena utukufu. Kesho tutakuwa pia na somo zuri sana. Kwa hiyo Tunakukaribisha sana mpenzi mtazamaji. Basi ni mkaribishe Mwalimu David utupatie ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu, jina lako takatifu na litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kujifunza neno lako, katusaidie tukaliishi, tukaishi imani zetu, lakini pia tukazidi kukutafuta wewe na kukuamini zaidi. Ndilo ombi letu tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.